Hiyo haiwi kama ni disrespect kwa upande wa wasanii, kwa sababu pia na wao wana nguvu yao kubwa. Ukisema kwamba ukimtoa Diamond na wasanii wa WCB anayefuata ni KIREDIO, kwa maana ya kwamba hata wakitoa kitu gani bado wanamhofia.
Sasa ngoja mimi niongee ukweli.
Mm.
Wasanii kitu ambacho wakijui cha kwanza wanatakiwa wa appreciate kwamba bana kweli dogo anafanya vitu vikubwa.
Mhm.
Lakini cha pili, sasa hivi dunia ya muziki imebadilika.
Mm.
I mean tuseme tu industry nzima, teknolojia imebadilika.
Mm.
Sasa hivi ukiwa ni msanii wa muziki hautaki kushirikiana na wenzako, achana na wasanii, hutaki kushirikiana na content creators, kuna nguvu unaipoteza.
Mm. Mm.
Ndio unaweza kuwa ni mkubwa, ngoma zinaenda, lakini ukimtumia kwa mfano bale take radio akafanya labda video labda yuko na girlfriend wake, alafu ngoma yako ina play nyuma, wakipata viewers milioni, maana yake wameshakusaidia hii ngoma yako kuipeleka kwa watu milioni 1.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano mimi nitakupa mfano mzuri.
Mm.
Mimi na V ni watu ambao kuna ngoma ya Frida Amani na Jay Melody.
Yeah.
Sisi tumekuwa watu wa mwanzoni kabisa kuitumia wakati tuna survey mimi na V.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu msana wanakuambia hii ngoma mara ya kwanza nimesikia kwa KIREDIO. Sasa wasanii wao wanataka kujibrandi, wanataka kujiweka kwenye level ambazo hatuwezi kuongea na KIREDIO.
Mm.
Yaani KIREDIO hawezi kunipigia simu direct mimi.
Mm.
Ana sisi tunajiweka pembeni, tunaongea na watu ambao wanatupa thamani, watu ambao wanatujali. Kwa mfano mimi niko Nigeria hapa nimewasiliana na Diamond.
Mm. Mm.
Tunawasiliana na Diamond brother, kuna 1 2 3, unaweza kunisaidia 1 2, ananipa njia.
Mm.
Sasa kuna msanii mwingine huko Tanzania anaona kama KIREDIO sio brand, KIREDIO sio level zangu.
Eh.
Tunawaambia sawa, sisi tunaondoka.
Eh. Na nimeona comment nyingi sana, watu wengi wana kukosoa kwamba yani wewe sasa hivi bwana umekuwa unashinda sana na watoto wa kike tofauti na wa kiume. Of course mwanzoni tulikuwa tunaona unafanya content na watu kama kina Ndaro, lakini sasa hivi naona uko zaidi na kina Asma, Mama Chanja pamoja na mpenzi wako.
Mimi nadhani kwanza tumevaa, lakini mkishakuwa marafiki sasa mnaangalia kwenye urafiki wenu mnafaidika na nini.
Mm. Oh yeah.
Mimi nikiwa na kina Asma, content zinaondoka sana, namba zinakuwa kubwa, simu za madili zinaita.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini unaniambia nisitembee nao? Lazima nitembee nao kwa sababu yani nina faida nao na wao wana faida na mimi.
Okay.
Tunasaidiana, tunategemeana. Kwa hiyo kama unasema mimi natembea na watoto wa kike, sawa, wewe andika kwenye simu yako natembea na watoto wa kike, ukimaliza jua maisha yako yanakutaka nini muda huo, na mimi napambana na mambo yangu.
Safi. Niliona mlikuwa mna hiyo chemistry kati yako wewe pamoja na Ndaro na mlitengeneza baadhi ya content ambazo zilienda sana. Sasa hivi tena siwaoni mkifanya content pamoja.
Ndio.
Hauioni tena hiyo chemistry kama ambavyo watu walikuwa wanaiona pengine?
Okay, chemistry ipo na mipango iko ni mikubwa zaidi.
Mhm.
Mimi kwa mfano sikupenda kusema, lakini akaunti yangu ya Instagram ilikuwa ina shida kidogo.
Mm. Mm.
Content zangu haziendi kwa 9 followers. Nadhani nimebakiza kama siku 16 hivi adhabu iishe. Kwa pia baada ya siku 16 kuna content nyingi sana nilikuwa nimezihifadhi ndani, zitaanza na wao wanasema yani, Watanzania wajiandae tu.
Okay. Mm. Mm. Okay. Okay.
Wajiandae kwa kweli. Wasanii pia wajipange.
Okay.